Wabunge mjambo.
Mr. John, before you proceed, nataka kutambua uwepo wa chairman wetu wa CBO Mheshimiwa Zablon, karibu sana. Nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Dida, karibuni sana. Proceed, Mheshimiwa MCA Changamwe. Yes. Thank you.
Mr. Speaker, kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament.
Sasa tena unawapata na unamwambia wasonge.
Ni kweli mama yetu hapa ametawaza Ruto, lakini nataka kumwambia mama, 1992 na 1997 watu wa mlima walikuwa na candidate wawili, ilikuwa Emilio Mwai Kibaki na Kenneth Matiba. Na katika hizo election mbili, ukipiga hesabu ya zile kura Kibaki alikuwa anapata na zile Matiba alikuwa anapata,
Order, Mheshimiwa, there's no correction or information or question. Proceed, Mheshimiwa.
ukipata zile kura Kibaki, Matiba na babake Raila walikuwa anapata zilikuwa nyingi kuliko zile Moi alikuwa anapata. Kweli urongo? Mimi nataka kusema namna hii, kama kuna mtu anaanguka mapema asubuhi saa 2 ni William Samoei Ruto. Wakati unavyotuambia hapa ya kwamba nyinyi Nyanza watapiga broko kwa William Ruto, si last election mlipiga broko kwa Raila Amolo Odinga, alishinda. Mr. Speaker, Western tunajua ni shamba la wanyama, kila mtu akiingia na kata yake. 2022 Ruto alipata kula 200,000 kutoka Western out of 3 million registered vote in Western Province. Hiyo ndio unatuambia ataweza kupata block. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. Jamani, Ruto ameferi hii serikali kutoka the word go. Jana tumeona yule jamaa anasimamia pesa za wazee ambao mama anatuambia hapa ati pesa ya wazee imekuja, amepelekwa kwa anti corruption, pesa imepotea 100 million. Kuna wazee wengine hawajapata pesa kwa miezi miwili mitatu. Hii pesa imeenda wapi? Hapo hapo jana, Mheshimiwa Rais wetu William Ruto ametuambia ametoa 2.2 billion Kenya shilling ya kundunga ng'ombe sindano ati zinasuta suta. Mr. Speaker, mimi nauliza hii ng'ombe anaenda kudunga na Wamasai wamekataa ng'ombe zao zisindungwe. Mlimani hawezi enda kundunga ng'ombe sababu zetu zina madaktari. Hii pesa ameweka mfukoni ama kweli itanunuliwa dawa ya kundunga ng'ombe? Na kama ni ya kundunga ng'ombe, atandunga ng'ombe gani? Sababu wakulima wa ng'ombe wamekataa kundunga ng'ombe zao, atadunga yake. Mr. Speaker, watu wa mlima, nataka kueleza mama leo, watu wa mlima wako na kura 6.5 million registered vote in this country. And that is the truth of the matter. 6.5 million ambao last election mimi nikiwa nimetoka mlimani tulipigia Ruto 4 million na baba akapata 1 million. That was 5 million. 5 million votes ambao zilipigwa kwa baba na William Ruto. Saa hii William Ruto amefukuza Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ni kingpin wetu wa mlima, na baba aende, bahati mzuri apate hii kiti ya AU sababu atapata. Wewe unataka kuniambia hata Wajaluo watapigia William Ruto? Wakati watu wa mlima watapigia mtu, tupige kura milioni 5, hizi zingine za kuongeza, Luo Nyanza uwanga hamupigi kura mingi, muko na kura 2,600,000. Hiyo ni Nyanza province. Na Wakisii uwanga hawapigi pamoja na Wajaluo. Wakisii wanapigaga pande ingine. Mr. Speaker, ukipiga mahesabu vile iko, William Ruto saa hii kumuuza Kenya hii sababu ya GNC na yale mambo yametokea, kuuza Adani, kuuza airport yetu, kuuza Kenya Power and Lighting. Hii mambo yote na ukora na upepari na utapeli ulioko ndani ya hii serikali, kumuuza William Ruto ndani ya Wakenya ni kama kuuza nyama ya nguruwe msikitini. Mr. Speaker, nikija kwa Abdulswamad Shariff Nassir, Mheshimiwa ndugu yangu mzee wetu Peter Oduor 2022 alikuja hapa akilia, akatuambia, jameni, nawaomba patieni kijana yangu Abdulswamad Shariff Nassir kura na mtapata maendeleo. Mimi maendeleo hii natafuta naangalia sioni, sababu ukienda hospitali mandawa hakuna, uchafu unakuwa mpaka hapa. Sasa hii Mombasa imekuwa chafu hata kuliko wakati wa Joho. Mr. Speaker, huyu jamaa anaitwa Ali Bogo. Ali Bogo ni kijana yetu na tumekuwa naye hapa kwa siasa, aliwatia Sonko na akawa deputy ya Sonko. Na Ali Mbogo ndio typical mzaliwa wa Pwani, sababu yeye ni Mmijikenda. Wakati Abdulswamad Shariff Nassir atasimama na ndugu yetu hapo Suleiman Shahbal na Ali Mbogo, mapema saa 2 Abdulswamad Shariff Nassir ameenda nyumbani wakiwa na Shahbal, sababu Ali Mbogo ako na sura ya Kimijikenda. Mr. Speaker, hii kazi Ali Mbogo anafanya sahihi ni kujijenga. Wacheni ni kijana mdogo ajijenge pia. Ikifika 2027 tutakaa chini tuangalie kati yake na Abdulswamad Shariff Nassir na Suleiman Shahbal. Nasema Suleiman Shahbal sababu Suleiman Shahbal amenunua ile chama inaitwa Summit. Kwa hivyo atasimama na chama yake.
Summarize, mheshimiwa.
Ali Shariff Nassir atasimama na ODM. Ali Mbogo hapo hatujajua atasimama na chama gani, ni UDA ama ni Wiper, italingana ni chama gani atasimama nacho. Kwa hivyo mimi namuunga mkono Ali Mbogo, ni kijana mwepesi, kijana yetu aweze kung'ang'ana na tutamupa kura ya 2027. Asanteni na Mungu awabariki.
Mr. Proceed, Professor Nona, mikono ni mingi.
Habari zenu wanabunge. Kwa kweli, mada ya kwanza kwamba Ruto anaweza kushinda bila mlima, mi nasema ndiyo yawezekana, kwa sababu Ruto wale walikuwa wakitembea nao ni jamii ya Mount Kenya, na Mount Kenya wana kura nyingi sana katika nchi hii, na wao wakiamua jambo lao huwa ni hilo hilo moja. Kwa hivyo William Ruto kutokosa kushirikiana na Mount Kenya, William Ruto hawezi tembea. Hata sasa mnamwona William Ruto juzi alikuja kwa maombi Taita Taveta kwa kanisa la watu 20, kanisa la watu 20. Kwa hivyo William Ruto bila kutembea na Mount Kenya hawezi shinda, kwa sababu dadangu akisema habari ya Moi 92, wakati wa Moi ulikuwa na chama kimoja na ikaja multi party, lakini wakati wa Moi ilikuwa hakuna wasomi kama vile Ruto anavyotuambia Kenya wajinga walikuwako wako, lakini sasa wajinga hakuna. Kwa hivyo Ruto hii sahii wa Kenya amemwagiwa sumu, kwa sababu nikiwaregesha nyuma, kanisa liliwahi kupinga chanjo tu ya watoto kanisa. Leo raia wanapinga chanjo ya ng'ombe ambazo zina shuta shuta. Kwa hiyo Ruto, hii ni njama ya kutengeza pesa ya 227 kuzimwaga kwa raia Ruto, lakini raia haya madhila ambayo wanayopata chini ya utawala wa Ruto, raia wamemkataa Ruto. Ukisema jamii ya Luo Nyanza itapiga kura block, Mimi sijawahi kuona Raila ameshinda hata siku moja urais. Na yuwatoka Luo Nyanza Raila. Raila ashatangaza kuwa rais wa Kenya. Raila hawezi shinda katika nchi hii. Na jamii ya Mount Kenya ina umoja, lakini Luo Nyanza haiwezi kushikana kwa sababu Raila, mimi nawaambia AUC, nawaambia tena AUC, Raila atakaporudi atakuwa kama simba kwa Ruto.
Haki ya Mungu.
Raila atakuwa kama simba kwa Ruto, mamangu.
Hiyo ndio ukweli.
Na Ruto atamwona Raila kama mnyama, kwa sababu Raila hatamkubalia Ruto. Mimi nakwambia mtu ambaye anastahili kutembea ndani ya nchi ya Kenya mpaka sasa mnamuona ambaye anastahili kuwa rais ni Kalonzo Musyoka.
Ah.
Lakini Ruto, mimi nawaambia ile jamii ya Mudavadi ilishindwa hata na ndugu zetu wa pwani hapa kwa kura. Mimi Mudavadi nashangaa mpaka kile cheo, kwa nini nampeleka kura ngapi? Swing votes kama za pwani. Kwa hivyo Mudavadi hana kura, Wetangula hana kura, Kindiki hata kura 20 pale kwa mtani hawaite hawezi.
Ah!
Kindiki hawezi.
Kindiki hata 10 hawezi.
Sasa mimi nawaambia Raila atakaporudi AUC, mamangu atakuwa kama simba jike, mkali mno kwa Ruto. Kwa hiyo mimi sioni kama Ruto ndio unaona sasa anatafuta njia ya kuparaga mlima, lakini ule mlima saa hii umewekwa vigai, umewekwa vigai na Gachagua. Kwa hivyo mimi nawaambia ndugu zanguni kwamba Raila na Ruto hawawezi kushirikiana Raila atakaporudi Kenya. Nikimalizia Bwana Spika, kuna swala moja ambalo kwa nimelianzisha la masuala ya Ali Mbogo, sio, na Mheshimiwa Abdul Swamad. Wajua masala ya Ali Mbogo na masala ya gavana Mombasa wanatofautiana. Wajua siasa ya Mombasa inaenda kirangi, na Ali Mbogo siasa alionayo kubwa ni ya urangi, lakini Abdul Swamad haangalii urangi, anaangalia huyu ni nani na nani anastahili kusaidiwa. Lakini wanamfelisha Mheshimiwa Abdul Swamad ni watu wake chini. Kwa mfano kama leo katika public participation ndani ya Mikindani tulikuwa kwa watu 10. Watu 10, watu watano ni wale wafanyikazi wa kaunti, wale wengine ni raia. Public participation itafanywa vipi? Kwa sababu huku chini Mheshimiwa Abdul Swamad hana watu. Leo utaambiwa Mombasa yangu Mheshimiwa Abdul Swamad ameweka Mombasa yangu, nani anaipata kwa miezi mitatu? Baada ya siku mbili tatu akuta vijana nini vipanga. Kwa hiyo bado hajafanya kazi, na kuna fedha katika Department of Gender and Sports ambazo zastahili wananchi wapewe wakijisaidia. Wizara ya biashara kuna pesa ambayo zastahili zitoke, kina mama wapate nini mitaji ya kufanya biashara. Lakini mimi namuhoji Mheshimiwa Abdul Swamad, kwa nini hizi fedha hazitoki? Na utapatwa karatasi ujaze wewe Bwana Spika, hiyo pesa hutaiona. Kwanza huwe ni mpinzani na Mheshimiwa Abdul Swamad, hutaipata. Pili, Mheshimiwa Ali Mbogo ni mrongo. Ali Mbogo hana ukweli kwa raia. Ali Mbogo atakakuahidi na kuletea na waletea tangi la maji, labda umtukane barabarani atakuletea mbele za watu, lakini hakuna mtu mrongo kama Ali Menza Mbogo. Lakini kama angalikuwa mkweli Ali Mbogo, kwa raia wangalimpenda. Ndio kaona hata wao gavana kupata Ali Mbogo, mimi nawaambia labda ende Pangani, labda ende Pangani kule kwa Aisha Juma. Salamu alaikum.